Na malengo yetu tuliyoyapanga msimu huu bado yako ndani ya uwezo wetu. Tulisema katika msimu huu lengo letu la kwanza ni kukipata kile tunachokigombania. Nadhani mnajua ni nini?
Kikombe cha ligi kuu.
Kikombe cha ligi kuu. Bado tuko ndani ya uwezo. Tumefeli sivyo bahati, basi top 4 tuwe hapo. Lengo letu tushiriki mashindano ya CAF, na tutakapokuwa tumeshiriki mashindano ya CAF, hapo ndipo uwezo wetu utaendelea kukua na watu watatutambua zaidi. Na ndio sababu unaona tumewekeza katika miundombinu ya uwanja ili tuje tutumie kwa mashindano ya CAF. Na tunashukuru kwamba CAF wenyewe tayari wameshafika hapa, wameuona na wameshaupitisha kwamba kwenye mashindano yale ya CHAN ambayo yatafanyika hapa kuanzia mwezi wa 8, huu utakuwa uwanja mmojawapo wa mazoezi kwa timu ambazo zitashiriki mashindano hayo. Lakini pia 2027 kama sikosei, AFCON ambayo itafanyika hapa pia utakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi katika timu ambazo zitakuja kucheza hapa. Na timu ambazo zimekuja hapa kucheza mashindano haya ya ligi ya mabingwa, FA, mojawapo ya timu zilikuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Meja Jenerali Isamuhyo inakata mbuga, namna ambavyo watu wanaitambua na wanafurahia kuja kucheza hapa. Sasa katika hali na mazingira hayo, ili kuonesha kwamba uwanja huu watukutania kuweka katika hali hii ya ubora, lazima na sisi tuwe bora. Watu watachapwa sana, watachapwa mno, watachapwa kizalendo na wazalendo.